Billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, leo anwani ya kipindi changu hiki inaitwa Jafafu el-Mahbal, yani ukavu sehemu za siri. Wamama wanapokuwa wakavu sehemu za siri, na huu ukavu tunaozungumzia ni ule ukavu wakati wa kuikamilisha ndoa yako wewe na mwenza wako, unakuwa mkavu. Kwa nini unakuwa mkavu? Tunasema mara nyingi sana ukavu ni moja ya tatizo ambalo linaloenea kwa wingi sana kwa baadhi ya kina mama, ambalo tatizo linalowasumbua kina mama katika muda wao wa kutokea kwenye ujana kuja mpaka katika utu uzima, yani katika ule muda tunasema ni muda wa kukoma, ni muda wa kukoma kupata periodi. Hii inawasumbua sana, na pengine hata kupitiliza wale ambao walishakoma kupata periodi na kuendelea mbele, bado pia tatizo hili la ukavu linaendelea kuwasumbua baadhi ya kina mama, tena kwa wingi, na linazidi kuwa kubwa zaidi. Na tatizo hili la ukavu sehemu za siri wakati wa kuitekeleza ndoa yako, ewe mama yangu, ni tatizo ambalo linalowakuta wasichana wadogo kuanzia miaka 18 kwenda mpaka 30 mpaka kufika utu uzima katika hali ya namna hiyo. Na zipo sababu nyingi sana ambazo zinazowapelekea tatizo hilo la ukavu. Sasa kama na wewe una tatizo hilo, embu nisikilize vizuri, yapasa kukusaidia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Na ikumbukwe ya kwamba tatizo hili la ukavu sehemu za siri linatokelezea kwa mwanamke kwa sababu ya kupungua kwa upatikanaji wa homoni za kike au homoni ya kike. Homoni yenyewe inaitwa hormonu al-estrogen fi jismi al-mar'a. Nasema kupungukiwa kwa homoni ya estrogen katika mwili wa mwanamke. Ikumbuke kwamba homoni ya estrogen ni homoni ya kike ambayo ndio itakayomfanya mwanamke kuwa shupavu katika hali ya namna hiyo. Kama jinsi ambavyo ukiangalia katika klipu yangu nishawahi kuieleza huko, nilikuwa naelezea mambo ya homoni kwa mwanamke na namna gani ya kumsaidia. Sasa huyu mwanamke amepungukiwa na homoni ya kike estrogen, na hivyo moja ikawa ni sababu ya huyu mama kuwa ni mkavu. Kwa nini tulisema ya kwamba au tunasema ya kwamba inapopatikana homoni ya kike ya estrogen na ikazalika katika yale mayai mawili, nini mifuko mbili zile za mayai, ndio kiwanda chake, au chini ya kitovu hapa ndio kiwanda cha homoni za kike. Sasa zinapotengenezwa na kuingizwa katika mfumo wa damu na kuzunguka mwili mzima, huenda moja kwa moja mpaka maeneo ya viungo vya siri vya mwanamke. Na kule ndani katika maungo ya siri ya mwanamke kuna vijitezi vidogo vidogo ambavyo vyenyewe vinafanya kazi ya kutema ule ute wakati edha mama ndio amepata muhemuko na kumhitajia mwenzake, au mawazo mkithiri sana kuliwaza lile jambo la mwenzake, akajikuta sasa ameshaingia kwenye ule muhamko, ile hali lazima vile vitezi vitaweza kutema yale majimaji, kwa maana ute. Lakini pia Vile vijitezi vitafanya ule ute, kwa sababu huyu mama tayari yupo katika maandalizi, anaandaliwa na mwenzake. Kwa hivyo na venyewe vitafanya ile kazi, kwa kuwa mwili tayari umeshapata msisimko. Sasa vile vijitezi vitashindwa kufanya kazi ikiwa kama homoni za kike zitakuwa hazipatikani vyema, ndipo pale sasa njia itakuwa ni kavu. Kwa hiyo baba atatembea katika njia kavu, na hata mbegu za kiume zitatembea katika njia kavu, na hata mama pia atambulia maumivu kwa sababu ya njia ni kavu. Ni tofauti njia ya lami na njia ya kokoto. Lazima kutakuwa na kwenye kokoto ni jangi una hivyo yani, lakini kwenye lami ni mserereko, ganda la ndizi. Hata zile mbegu za kiume zitaserereka vizuri tu, lakini kwenye ile njia ya zege ya nini ya kokoto itakuwa ni shida. Kwanza gari lenyewe ni shida, mpaka tairi, mpaka na abiria wenyewe pia watakuwa wanatembea hovyo. Nazungumza kiutu uzima, nadhani watu wazima mnanielewa vizuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo na sisi Nyumba ya Tiba na Dua na Sheikh Khamisi Suleimani kwa pamoja tukakuandalia dawa hii inaitwa Jafafu Mahbali. Ni dawa inayoenda kuondosha ukavu sehemu za siri. Yaani uwe mama shupavu, mama ulifurahikie jambo lako. Mama usiwe mkavu ukaambulia maumivu badala ya furaha katika ndoa yako. Sasa zipo sababu ambazo mama zinampelekea kuwa katika hali ya namna hiyo. Moja ya sababu tunasema ni uzazi na unyonyeshaji. Baadhi ya wamama wengi wanapokuwa baada ya kujifungua au baada ya uzazi, wakati wa unyonyeshaji wanapitia hii hali. Lakini sababu zingine tunasema nini tiba za kansa, ambao tiba hizo za kansa ametibiwa au ashawahi kutibiwa au anaendelea kutibiwa kwa kutumia kimiaiya wal ashiaiya, kutumia kemiko nyingi au kutumia mionzi. Hii mama itaenda kumsababishia kitu kingine kuwa mkavu sehemu za siri. Lakini sababu nyingine mama inampelekea kuwa mkavu sehemu za siri tunasema ni ile kukatika kwa hedhi yake kwa sababu ya kufanyiwa upasuaji. Tena edha kwa sababu wamemfanyia, anasema tumemfunga kizazi, wengine wanasema tumefungwa kizazi au mfuko wa mayai ukawa umepata shida katika nini ile shughuli ya upasuaji, mfuko wa uzazi nini ile wa mayai zikawa zimepata shida, huyu mama matokeo yake atakuwa ni mkavu sehemu za siri, kwa sababu mfuko wa mayai ni kiwanda cha nini, cha uzalishaji wa homoni za kike ambazo zitapelekea mama huyu kuwa anapata ute wakati wa tendo la ndoa. Lakini kama atakuwa hapati ute, ikipata shida ile mifuko miwili ya mayai, maana yake itapelekea ute kukosekana na mama njia yake itakuwa ni kavu. Ama sababu nyingine ni matumizi ya vidonge akaqir, matumizi ya vidonge tena madadati lustrojina almustakhdimati liilaji sartani thadi au bitanati rahmi almuhashar. Sema ni matumizi ya vidonge. Matumizi haya ya vidonge kama vidonge vya kumfanya mama huyu apate kuzalisha homoni ya estrogen. Nasema wewe estrogen, anasema hormone imbalance kwa kwako ni shida kidogo. Sasa kuna vidonge ambavyo ukivipata vinaenda kuzalisha homoni ya estrogen. Ni kweli unazalisha homoni ya estrogen, lakini mwisho wa siku itakuja kuleta athari ya kukatika uzalishwaji tena wa homoni. Hizo ni sababu. Kwa hiyo jitahidi upate dawa hii inaitwa Jafafu Mahbali, dawa ya kuondosha ukavu sehemu za siri. Lakini pia zipo dalili. Utajijuaje kama umepatwa na shida kama hiyo? Moja ya dalili ya kwanza ni kuhisi kuunguza sehemu za siri. Yaani kutakuwa kama kuna waka moto vile sehemu za siri. Yaani Unahisi kama vijiwembe vinakata huku katika hali za namna hiyo. Unahisi moto unawaka kwa sababu ule msuguano baina yako wewe na mwenza wako, badala wewe upate raha unapata maumivu kwa sababu kunakuwa kunawaka moto kwa kuwa ni kukavu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ama dalili ya pili ya mama kujitambua kwamba yeye ni mkavu sehemu za siri, tunasema ni kukosa ule utulivu katika ile hali ya ndoa yenu. Kwa sababu ya yale maumivu, maana yake utashindwa kukaa, kujiweka katika mkao mzuri wa kumsaidia mwenzako ili aweze kufikia jambo lake katika hali nzuri. Kwa hiyo ni mtu utakuwa unahangaika hangaika, unaona ukikaa labda kwa hivi ndio utapata unafuu wa yale maumivu, lakini bado unaona labda kama ukimbana mwenzako kivile labda ndio utapata nafuu yako, lakini unakuta bado. Kwa hiyo unakuwa unahangaika hangaika katika ndoa yako ile unapoitekeleza, na ule uhangaikaji ni kwa sababu unatafuta labda ukikaa kwa namna fulani au ukimbana mwenzako kwa namna fulani ndipo utapata nafuu yako, lakini si lolote si chochote. Hiyo ni dalili ya pili. Dalili ya tatu tunasema ni maumivu wakati wa tendo la ndoa lenyewe sasa. Lakini dalili ya nne tunasema ni kutokwa na damu baada ya tendo la ndoa. Ama dalili ya tano tunasema ni maumivu mbele katika mlango sehemu za siri, mbele ya mlango wa sehemu za siri unapata maumivu. Yote haya ni mambo ambayo yanatokelezea, ikhwan, ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, na mimi nakufikishia haya kwa nia njema, kwa kadari yake Allah Mwenyezi Mungu akakutibuni. Mimi nakufikishia dawa hii kama jinsi Mtume alivyotuamrisha tutibiane, na mimi nakutibia sasa. Njoo upate dawa yetu ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Tunasema sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunatibia na tunafanyiana dua. Kwa hiyo wewe mwenye matatizo ya maradhi na hata ambayo si maradhi, mikosi, wewe ambaye unahitajia dua, njoo tukufanyie dua. Na ndio maana tukaitwa Nyumba ya Tiba na Dua, kwa sababu tunatoa tiba kwa mujibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tiba zetu za kisuna alizotuelekeza Bwana Mtume, na tunafanya sunna ya Bwana Mtume na tunapata thawabu pia. Lakini pia tunaombeana dua, na ndivyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Si tu kwa kuombea dua wewe ukafanikiwe, lakini pia hata wewe ulioombewa dua na sisi tuliokuombea dua tunapata thawabu pia, kwa sababu ni maamrisho yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na ni ibada yake. Ndio maana tukaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Njoo tukutibie, njoo tukufanyie dua katika ofisi yetu. Dawa hii iko tayari sasa, nipe oda yako. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Wewe ulioko wapi mikoani, wilayani, niambie wapi ulipo, tutakufikishia. Na wewe ambaye uliopo nje, nchi za nje, niambie tu ni wapi. Ni oda yako tu mimi naisubiri, na maelekezo yako namna gani iweze kukufikishia, basi itafika insha Allah. Nikuage kwa siku ya hii ya leo kwa kusema dumu fi amanillah wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.